Na somo letu. Kama ijulikanavyo ya kwamba kila tarehe 25 ya mwezi Disemba huwa ni sikukuu kubwa kwa Wakristo duniani kote. Siku hiyo ulimwengu wa Kikristo huadhimisha maulidi ya uzaliwa wa Yesu Kristo, yaani Isa ibn Maryam. Kwao hii huwa ni siku ya kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi. Katika baadhi ya nchi ambamo Ukristo una nguvu kubwa, maandalizi ya sikukuu hii huchukua mwaka mzima. Wanasema the Christmas preparation begins with the ending of the Christmas, kwamba maandalizi ya Christmas ijayo huanza pale tu inapotamatika Christmas. Na sherehe zake pia huwa zinaanza mapema mno. Baadhi ya nchi mwanzoni mwa mwezi wa Disemba, nyingine hata mwishoni mwa mwezi wa Novemba. Mabarabara, maeneo ya wazi, maduka, majumba na majengo ya ibada hupambwa kwa miti na mataa kuashiria ujio wa Christmas. Na kwa kuwa sikukuu hii huangukia mwishoni mwa mwaka wa Kikristo, hivyo huunganishwa pia na sikukuu ya mwaka mpya, na kwao huwa ni wakati wa kutakiana heri ya Christmas na furaha ya mwaka mpya. Hata mabango yao na kadi zao za kutakiana best wishes wanaandika Merry Christmas and Happy New Year, ambazo sikukuu zote hizo mbili zimeshapita kwa sasa. Ingawa inaweza kuonekana pengine ni jambo lisilomhusu Muislamu kuzungumzia maadhimisho ya uzao wa Yesu, lakini ni lazima ifahamike kwamba Yesu anayetajwa kuwa amezaliwa katika siku ya Christmas ni nabii mheshimiwa aliyetajwa kwa wema katika maandiko matakatifu ya Islamu. Ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, utajo wa Isa ambaye ndiye Yesu umefanywa mara 34, mara 26 akirejewa kama Isa na mara 8 akitajwa kama Masihi. Kwa hivyo ni miongoni mwa manabii waliotajwa mara nyingi zaidi katika Qur'an tukufu. Aidha, katika Qur'an tukufu kuna sura iitwayo Surat Maryam ambayo imejikita katika kufafanua utukufu wa Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Inasemwa ya kwamba hata wakati wa zama za mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam, wale maswahaba waliokimbilia Uhabeshi walipochongewa kwa mfalme Najash, walipoitwa mbele ya mfalme na kuhojiwa kwamba wao wamechongewa ya kwamba wanamtukana Nabii Isa, alipowauliza mfalme Najash kwamba ninyi mna heshima gani au mnamtambuaje Nabii Isa ibn Maryam, riwaya zinasema walimsomea karaa kutoka katika sura Maryam, yani walimsomea surati Maryam, na walipomaliza kuisoma hiyo surati Maryam, mfalme Najashi aliokota jani lililoanguka mtini, akasema, kwa heshima mliompa nyinyi Yesu, nami sitamzidishia hata ukubwa wa jani hili. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani surati Maryam au maelezo ya Qur'ani yalivyoeleza utukufu au yalivyomfafanua vizuri Nabii Isa alayhi salatu wassalam na mama yake Bi Maryam. Kwa vyovyote iwavyo, kwa maana hiyo Waislamu wanayo haki na maslahi makubwa tu ya kufahamu ukweli juu ya maisha ya Isa ibn Maryam, yani Yesu, na kujifunza mengi kupitia maelezo ambayo yametolewa kumhusu nabii huyu mtukufu katika Qur'an tukufu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na vyanzo vingine. Si haramu pia kwa Muislamu kupitia hata vitabu vya kale katika kuyatalii maelezo juu ya maisha ya Hadhrati Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam, ili kujua uhakika wake na kufanya mlinganisho wa maelezo hayo na yale yatolewayo na mafundisho ya Islamu. Kwa maana hii kuweza kuzikabili changamoto na sintofahamu zinazoweza kujitokeza katika masuala mazima ya historia ya kidini kuhusiana na nabii huyu wa Allah.
Hii ni kutokana na sababu kubwa ya kwamba waumini wa dini mbili hutofautiana pakubwa juu ya tarehe na dini tatu tuseme, Uyahudi, Ukristo na Uislamu, wanatofautiana pakubwa kuhusiana na tarehe ya kuzaliwa kwa Isa ibn Maryam, ingawa hata hivyo misahafu ya dini hizi zote inakubaliana juu ya kuzaliwa kwake bila ya baba. Kwa hivyo ni wajibu wetu kutumia ushahidi wa maandiko matakatifu kubainisha imani yetu juu ya uzawa wa Isa ibn Maryam au Yesu Kristo alayhi salatu wassalam kwa mujibu wa mtazamo wa Kiislamu. Tutakagua pia wapi tunapotofautiana na waumini wa dini nyingine na kufafanua ukweli ni upi na baina ya hitilafu hizo. Kwa mujibu wa bishara za kibiblia kuhusiana na kuzaliwa kwa Yesu, kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 14 inadaiwa kwamba ilipaswa kutimia katika dhati ya Yesu, sawa na maelezo yanayotolewa na Injili ya Mathayo sura ya 1 mstari wa 23, ni kwamba Yesu alitakiwa aitwe Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Lakini hata hivyo Yesu hakuwahi kuitwa kwa jina hilo, bali hata katika wakati mgumu kabisa wa maisha yake ambapo Mungu alihitajika zaidi kuwa pamoja naye, ilionekana kana kwamba ameachwa na Mungu kiasi cha kusikika akilalama, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mathayo 27 mstari wa 49. Kadhalika mahala pengine katika kitabu chake huyo Isaya sura ya 8 aya ya 3 anataja jina jingine la huyo Imanueli kuwa ni Maher Shalal Hashbaz, jina ambalo halikuwahi kutumika juu ya Yesu katika maisha yake na wala halijulikani linamaanisha nini. Kwa mujibu wa bishara ambazo Yesu na mama yake Mariamu walipewa, jina lake kwa hakika lilikuwa ni Joshua kwa lugha ya Kiaramu, na kwa Kiebrania Yashua, kwa Kiarabu Isa. Jina hili katika lugha ya Kigiriki liliandikwa Yazuz, na lilipotoholewa katika Kiingereza jina hilo likasomeka Jesus. Wanazuoni wa Kiarabu wamelidadavua jina hili wakiandika Isa huwa ismu allama mu'rabu min al-ismi al-ibriyu Yashua, kwamba Isa ni neno la jina la alama lililoarabishwa kutokana na neno la jina la Kiebrania Yashua. Wa maanahu huwa al-mukhallis, na maana yake ni mwenye kujihalisisha. Walafdhu Isa mu'rabu Yashua, na neno Isa ni kiarabisho au imetoholewa kutokana na Yashua. Mu'rabu Yashua biqalbi al-huruf baada ja'ala al-mu'jamat muhmalat, limearabishwa ili neno Yashua kwa kubadilishwa herufi baada ya kuifanya hurufu mu'jamat, yani ile herufi ya Kiajemi iwe muhmalatun, iwe ya Kiarabu. Hapa kidogo kuna ufafanuzi inabidi uelewe. Kuna hurufu mu'jamatun katika lugha ya Kiarabu, hurufu alhijaa zimegawanyika katika mafungu makubwa mawili, mu'jamatun na muhmalatun. Mu'jamatun kama neno lenyewe lilivyo, linaitwa alhurufu alajamiyu, hurufu za kigeni, ndio zile hurufu zenye nukta. Na hurufu muhmalatun hizi ndizo hurufu za asili za zamani za kale za Kiarabu ambazo hazina nukta. Kwa hiyo anasema imebadilishwa neno Yashua, anasema Isa mu'rabu Yashua biqalbi alhuruf. Neno Isa au jina Isa ni Yashua, yani Joshua, iliyoarabishwa kwa kubadilishwa hurufu baada jaala almu'jamatun muhmalatun, baada ya kuifanya hurufu mu'jama, yani hurufu isiyo yenye nukta isiwe na nukta. Baada jaala shina, baada jaala shini sina, baada ya kuifanya shini igeuke kuwa sini. Wa hadha yakthiru fi manquli min al-ibriyat ila al-arabia, na haya au tabia hii ni imekithiri katika ubadilishanaji wa maneno kutoka katika Kiebrania kwenda katika Kiarabu. Fasinul Masihu wa Musa, basi ile sini iliyopo katika jina la Masihi ya Yesu wa Musa na Musa, ashinu fil Ibria, ni shini katika Kiebria. Tafsirul Manar ya Sayyid Muhammad Rashid Ridha, juzuu ya 3 ukurasa wa 251. Kama ijulikanavyo, Musa alikuwa akiitwa Mushi au Musha, kwa hiyo akaitwa Musa, na huyu Yusha au Yashu akaitwa Yasu au Isa. Ndio anachoeleza hapa mwenye Tafsirul Manar. Kuna mkanganyiko mkubwa pia miongoni mwa wanahistoria wa kibiblia kuhusiana na wakati na mahala alipozaliwa Yesu. Aghalabu tarehe kwa ajili ya historia ya maisha ya Yesu zimegawanyika katika awamu tatu muhimu: kuzaliwa, ubatizo na tukio la msalaba. Iwapo hatua yeyote katika hizi ingeelezwa kwa usahihi, basi utata juu ya tarehe yake ya kuzaliwa na maisha yake ungeondoka. Lakini kwa bahati mbaya, hakuna tukio lolote kati ya haya lililoelezwa kwa usahihi na kwa ushahidi usioacha shaka. Waandishi wa Injili wanahitilafiana vilivyo juu ya siku na mwaka ambao Yesu alizaliwa. Mathayo na Luka wanautaja mwaka wa uzawa wa Yesu kuwa ni katika zama za utawala wa Herode, mfalme wa Wayahudi, ambaye sawa na historia inasemwa kwamba alitawala kwa miaka 33 kutoka mwaka 707 hadi mwaka 740 wa kipindi cha Vero. Hii inamaanisha kwamba Herode alitawala Uyahudi kutoka mwaka 37 mpaka mwaka wa 4 BC. Na hivi ndivyo inavyotajwa katika historia kwamba kabla ya mwaka 37 BC, Yerusalemu ya Uyahudi ilikuwa chini ya utawala wa nasabu ya Kigiriki na Kiebrania iliyojulikana kama Hasmonean Dynasty, ambayo iliiteka Uyahudi na kuikalia tangu mwaka 140 BC.